Mwanzoni uliniambia kwamba hii mimba ni ya kwangu. Sawa? Sasa hivi unaniambia kwamba nisijihusishe chochote na hii mimba. Imekaa kaaje hii? Au kwa kuwa mimi masikini?
Stop. Tena hapo hapo kwa kuwa umejua hilo. Hivi Kudabashi, unataka huyu mtoto aje kula mapenzi yetu? Hii sekta yetu mimi na wewe ndo unataka mtoto aje kuimiliki? Si ndio? Sasa kama uchoko hujui, kuanzia leo kaa mbali na hii mimba. Na mimi pia unavyoniona ndio utaishia hivyo hivyo kuniona.
Ngoja sasa nikwambie, kama ulikuwa unijui Kudabashi Ngerenge ni nani, nitakuja kukuonesha upande wangu wa pili. Si umesema unachukua hii mimba? Baridi imekaa sawa, imekaa vizuri kabisa, ila utanijua, nitakuwashia moto wewe. Mungu hatakuja kusamehe. Macho yamekusoma na akili imekusikiliza, utajua Kudabashi Ngerenge ni nani.
Bora uzurumu moyo wangu nitakubali, kuliko kiumbe changu tantia dosari. Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu. Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu.
Mke wangu. Hizo kazi unazofanya ni nzito sana. Nimeona bora nikutafutie mdada wa kazi.
Swala mdada wa kazi ni kwangu hapa. Kwa sababu unavyoniona hapa mume wangu, kuanzia asubuhi nafanya kazi zangu, nikimaliza naingia kwenye kupumzika, kama kula na kula. Dada kazi wa kazi gani mimi?
Sema hivi, toka nenda kwenu. Nenda kwenu, kwenda. Mume wako kafanya nini? Toka. Mwanamke gani? Eh? Yaani wewe mwanamke kuzaa uzai?
Mume wangu.
Mume wako kafanya nini? Wewe mwanamke gani? Huzai. Eh? Unakuwa kama mkorosho, eti mkorosho. Unakuwa kama mbegu za nani?
Mume wangu.
Mume wako kafanya nini? Sikutaki. Naomba nenda kwenu. Magodoro mangapi ndani tumemaliza kwa niaba yako? Umefanya nini? Eh? Eh? Umefanya nini?
Nisamehe mume wangu.
Na hili begi lako hili shika. Haya, kwenu.
Lakini mimi nimeongea hivyo kwa sababu kutetea uzima wako eti.
Hapana mume wangu, dada wa kazi wewe achana na wala hata usiwaze swala hilo. Mimi niko sawa na kazi zangu nafanya vizuri tu.
Ila mke wangu, acha mimi niwahi kazini.
Sawa.
Ila ninachokuomba zingatia muda wa kula.
Ndio maana nakupendaga mume wangu.
Sawa, hata mimi pia nakupenda. Acha mimi niwahi kazini.
Chukua begi lako ondoka. Mwanamke unanipa ovyo. Unakula. Tumemaliza magodoro mengi humu ndani lakini hamna chochote kinachoendelea. Mwanamke gani? Nimekununulia madira ili mradi tu nipate stara kwa mke wangu. Sasa stara hakuna. Nifanye nini?
Mume wangu nisamehe mume wangu.
Nenda. Sikutaki. Out. Nenda kwenu, nenda. Alafu shika na hizi. Wewe mwanamke gani?
Mume wangu.
Nimenunua magodoro mangapi humu ndani? Eh? Magodoro mangapi yameisha kwa ajili yako?
Mume wangu.
Nenda kwenu, mimi sikutaki.
Oh, maumivu naumia mimi, sina raha masikini, nimepoteza tumaini. E Mungu nione na mimi, hofu kwangu moyoni, uje unitoe jangwani.
Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu.
Nisikilize ndugu yangu, mke wako imebakia wiki 3 ajifungue. Sawa sawa?
Sawa.
Atakapojifungua tu utaniletea kile kitambaa cha damu cha kujifungulia kile hapo. Kisha hapa mimi nitakupatia mgomba utaupeleka.
Kwanza samahani kwa kupoteza muda wako. Pole kwa matatizo yaliyokukuta.
Shapoa shemeji yangu.
Sasa mimi shemeji, nilikuwa na jambo moja wenye akili likawa linanisumbua muda mrefu. Nikasema mbati kwamba siku nikapata muda wa kuongea na shemeji yangu, nikajaribu kumshirikisha hilo jambo tujue kwamba inakakaaje.
Ni jambo gani hilo shemeji?
Najua shemeji, jambo lako hilo la kukosa mtoto hilo Mimi naweza kulitatua hilo. Mimi nataka nikupe mimba.
Ule mgomba ataenda kuuzika. Sawa?
Sawa.
Yule mtoto atakuja huku. Akishafika huku tutamweka wiki Wiki moja ndani.
moja.
Kisha kioza wale wadudu wale ndio hela zenyewe zile.
Unipe mimba?
Ndio.
Yaani unamaanisha mimi na wewe tu wapenzi?
Hakuna. Yaani usiwazie huko. Mimi shemeji nataka nikupe mimba bila kufanya tendo la ndoa.
Shemeji, hili jambo linawezekana vipi?
Inawezekana.
Shemeji, jambo haliwezekani. Mtu aweze kupata mimba bila kufanya mapenzi.
Hilo jambo ugumu nataka ulipe wewe. Sio jambo gumu. Mimi nimekwambia kwamba hatufanyi chochote. Wewe niamini tu. Wewe niamini kwamba na uwezo wa kukusaidia. Amini Kudabasha naweza kulitatua hilo jambo.
Sawa sawa mkuu.
Unanisikiliza vizuri?
Mimi nakusikia vizuri sana.
Utakuwa mtu mkubwa sana kwenye Tanzania hii. Sawa?
Nitashukuru sana kwenye hilo.
Alafu ile dawa niliyokupatia ulimpa yule mwanamke?
Dawa ulionipatia mkuu, nimempa, pia nimepata maelekezo ulionielekeza.
Safi kabisa.
Ameitumia.
Safi kijana. Safi sana. Unaweza ukaenda.
Sawa. Ninashukuru sana.
Sawa.
Pesa sina na posi nipate japo zinanikata.
Kila kitu kinakaa yente kabisa. Umenielewa shemeji?
Basi sawa shemeji, nimekuelewa.
Lakini kingine, hilo jambo liwe la siri. Wana kijiji wote wasijue kwamba hii mimba mimi ndo nimesababisha upate. Huyo mtoto atakuwa wa kwetu, wa kwangu mimi na wa kwako wewe. Lakini tu mimi na wewe hatutokuwa wapenzi. Umenielewa? Jioni uje nyumbani. Sawa?
Nyumbani tena shemeji?
Wewe njoo pale nyumbani. Wewe njoo, kuna vitu vingi tutaongea. Umenielewa shemeji?
Basi sawa.
Basi kwa sisi Wasukuma wanasema do shida. Nene nareja kaya.
Haya shemeji.
Shemeji, wacha niende kwenye mishughuliko. Iwe siri.
Ah shemeji.
Umeelewa?
Umeelewa.
Eh. Shemeji.
Shemeji.
Nene nareja kaya.
Sawa.
Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba.
Baby. Mke wangu. Kwanza.
Wow.
Ah, mke wangu, mimi nimekuja hapa kupa taarifa kwamba mpango wetu ule umetimia sasa hivi.
Kweli.
Sasa mimi nimekuja kukupata sababu yule mwanamke yule pale asiozaa yule tipwa tipwa nani tipwa tipwa tetema, oh mama tetema tipwa, nimemfukuza.
Wewe mke wangu. Wewe mke wangu. Kudabashi. Kudabashi tena? Ina maana bado mnapendana, si ndio?
Hapana mume wangu. Sina maana hiyo mume wangu, naomba unisamehe sana. Ila nilikuwa tu kwenye ndoto ambayo sielewi, yani ni ndoto nzito sana.
Njozi aina gani mpaka anaitwa Kudabashi? Au ni mtu muhimu sana kwako?
Kweli?
Ndio.
Ndio kwanza. Siamini bila mume wangu.
Anani siamini nyimbo ya watu. Anasemaga siamini kama tupo wote. Leo ndo naamini. Sasa nani tuondoke. Si unajua wewe mwanamke mzuri, mrembo, shepu unalo. Ila mimi nimenizidi, sina shida.
Baby kweli umekuja kunichukua?
Ndio.
Sawa.
Sasa twende nyumbani tu. Mimi nakupenda sana. Na wewe hapa, wewe ndo mwanamke wangu wa kunizalia, lakini pia mwanamke wewe mzuri. Hata kama nikienda naye nyumbani kwa mama, maenge kwa mama. Mama atasema hapa sasa mwanangu umechagua toto toto. Toto jeupe.
Toto katingisha huku nyuma si mchezo.
Sawa, basi fanya chap chap twende. Unajua mimi siamini kama mkuja kunifuata.
Naomba unielewe, nilikuwa kwenye ndoto ambayo hata sielewi yani. Samahani mume wangu, naomba kwanza ukae chini.
Unaweza ukanifafanulia ulichokuwa unakiota hapa?
Naweza mume wangu, lakini ni ndoto nzito sana ambayo hata kusimulia hapa naogopa. Kwa sababu sijui huko mbeleni kitakuwa kitu gani. Maana yake nimeota ndoto nzito sana na isitoshe mimi yani inatuhusu sisi wote na pamoja na mtoto wetu. Sasa sijajua huko mbeleni itakuwaje.
Inahusu pamoja na mtoto wetu.
Ndio. Na ndio maana nimeshtuka sana mume wangu.
Kwa hiyo ndio mtaji Kudabashi. Au anahusika kwenye huyu mtoto?
Hapana, sio maana hiyo mume wangu. Naomba nielewe tu mume wangu, naomba unisamehe. Sitorudia tena swala hili.
Sawa. Nishakusamehe mke wangu.
Nashukuru kama umenisamehe.
Umeshindaje lakini?
Nimeshinda salama.
Nashukuru kama umeshinda salama.
Pole na kazi mume wangu.
Mimi nishapoa. Vizuri, kazi imeenda salama. Niko na saizi ngoja nani nilikumisi. Basi ngoja nimwahi mke wangu.
Sasa mke wangu pale mimi nimeshaweka dongodongo. Yaani pale mtu akifungua aniombee kwake kuna. Usikia?
Eh.
Sasa ukifika tu nyumbani pale kuna nanilio eh.
Sawa.
Unajua kuna nilio?
Ndio najua.
Hivi nakuona hapo fundi. Sasa naenda kupanda farasi, usikia?
Sawa.
Basi usijali. Mimi nimerudi.
Sawa.
Hakutokuwa tena majonzi tena za ajabu, sawa?
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Pia amini tu kwamba huyu ni wa kwetu. Bado tu muda wake hujatimia Mungu kutuletea duniani na tumshike.
Sawa. Vipi unaenda kuoga kwanza?
Kulingana na uchovu niliokuwa nao, bora nianze kwanza kuoga pia mambo mengine yafuate.
Sawa, maji yako tayari.
Sawa. Vipi lakini mke wangu anapiga mateke?
Sio kitu cha kuuliza. Ana uzima tele mwanangu tumboni na hata utumbo unatoboka.
Nashukuru. Maana tumaini langu nahitaji sana kumwona mwanangu.
Amina, imeisha.
Haya, sasa ngoja kaoge.
Shemeji, kama nilivyokuambia kwamba ili jambo cha kwanza ni la siri, lakini kingine ili jambo linatakiwa uvumilivu. Ukanielewa shemeji?
Ndiyo, nimekuelewa.
Lala.
Sawa.
Shemeji, uvumilie. Mama. Shemeji, pole, unaweza ukanyanyuka sasa. Sasa nikwambie kwamba kama tulivyokubaliana kwamba ili jambo liwe la siri, ukanielewa?
Sawa shemeji.
Usimwambie mtu yoyote ili jambo, ukanielewa shemeji?
Ndio.
Unaweza ukaenda sasa, na kama una tatizo lolote limekukuta, nitafute haraka nije nipambane nalo.
Sawa shemeji.
Mimi ndo Kudabashi Nkelenge, haya majambo kwangu hakuna wa kunizuia.
Sawa shemeji.
Sawa shemeji, unaweza ukaenda. Nyanyuka tu.
Oh, maumivu naumia mimi, sina raha masikini, nimepoteza tumaini.
Yaani mtoto mdogo anataka ashindane na Kudabashi.
Nishawaambia kwamba mtoto alali na hela, analala na mavi tu. Sasa atajua kwamba ajui mimi sio wa kuchezewa. Lupilu kwenyewe wananijua Kudabashi Nkerenge ni nani. Hata huko Malinyi wanajua Kudabashi.
Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu.
Mume wangu!
Razia. Razia, acha utani bwana.
Mume wangu.
Razia, acha masiala.
Mume wangu, niko mwepesi, mwanangu hayupo mume wangu. Kwanza sielewi hapa nilipo. Mume wangu,